Vipaumbele vya mwaka huu ni kuhuisha leseni za wahandisi. Hilo nitalizungumza zaidi baadaye kidogo, lakini ili mhandisi aendelee kuwa sharp tunampa leseni, na leseni ile kila baada ya miaka 3 anabidi atuthibitishie kwamba bado yuko sharp. Kama ni shoka bado lina makali. Kwa hiyo mwaka huu leseni zote zitakuwa zimefika mwisho wake na wahandisi wanawajibika kuzihuisha. Sisi East Africa tuna klabu yetu. Tuna klabu na Mungu jalia baada ya wiki 2 nitakuwa na kikao na Mombasa ambayo itafanya iwe rahisi kwa mhandisi aliyesajiliwa katika nchi yoyote mojawapo katika hizi nchi 6 za Afrika Mashariki aweze kufanya kazi katika nchi nyingine bila kupata usajili upya. Hiyo inafanyika kwa kitu inaitwa harmonization. Yaani tutafananisha vigezo alafu tunaingia makubaliano. Kwa hiyo mhandisi akitoka Tanzania akiingia Kenya hasumbuliwi, akiingia Burundi, akiingia DRC, akiingia South Sudan hasumbuliwi. Leseni yake ile ile inampa leseni ya nchi anayokwenda. Kwa sababu tutasaidia hilo, kwa sababu katika level ya bodi za wahandisi tuna umoja mzuri na tunakoelekea ni kurahisisha na kupunguza urasimu kwa wahandisi wetu kutumika katika Afrika ya Mashariki. Lakini kwa ujumla wake soko ni zuri. Kukodisha leseni hairuhusiwi. Ni kosa. Kwa sababu ile leseni kuna yanayoambatana na kupewa ile leseni. Mojawapo ni weledi. Kama leseni yako uliipata kwa sababu una wataalamu 10, ukamkodishia mtu ambaye hana mtaalamu, hiyo ni jinai, hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Na ni vizuri wananchi wakabainisha na hatua zinachukuliwa. Mtu akifanya hivyo, akibainika, itafanyika uchunguzi na hatua stahiki zitachukuliwa. Ile kazi inaweza ikawa condemned, inaweza ikakataliwa, lakini pia hatua za kisheria zinatakiwa zichukuliwe, kwa sababu ile ni kosa la jinai. Ni kama mtu kujifanya daktari ukapasua tumbo ya mtu. Si unaweza ukaleta maafa. Kwa hiyo uhandisi, ukandarasi una impact, una athari kwenye mambo ya usalama na mambo ya afya. Kwa mtu anayefanya hivyo amefanya kosa, na akibainika na anachukuliwa hatua. Kwa hiyo nitoe wito kama tulivyoanza mwanzo kwamba ni kinyume cha sheria kupata huduma za kihandisi nje ya watu ambao wamethibitishwa na bodi mbalimbali za kitaaluma. Ile leseni tunayokabidhi ama kile cheti, ile ndio assurance ambayo serikali imekupa. Sisi ni chombo cha serikali, kwamba huyu bwana kapata elimu sahihi, ana uzoefu sahihi, ana ujuzi sahihi na ujuzi wake bado uko hai. Kinyume chake madhara yanakuja baadaye. Majuto ni mjukuu.
Na kwa kweli ERB ni chombo muhimu sana kwa nchi yetu, na hasa wakati huu ambapo tunatekeleza miradi mikubwa ya serikali. Tunajua kuna miradi ya wananchi, wawekezaji mbalimbali wanakuja kuwekeza, lakini na sisi serikali tumeelekeza fedha nyingi sana kwenye ujenzi wa majengo, kwenye ujenzi wa barabara, madaraja na miundombinu mingine. Kwa hivyo taasisi yetu hii ambayo inawasimamia wale wahandisi wanaosimamia kazi hizi za ujenzi ni taasisi muhimu sana. Vinginevyo tutakuwa kila siku tunajenga majengo yanabomoka, barabara zinakuwa mbaya kwa sababu wajenzi wanafanya kazi vibaya. Lakini ERB wakiwepo na habari hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mnaweza mkaiona nyepesi lakini wakandarasi wetu wanavyojenga huko miradi wanajua wakiharibu ERB ipo na itasimamia kazi zao. Mimi niwapongeze sana.